Kuwa bize na vikao, lakini Abdalla Kulandana kutoka Fountain Gate Simba wamefanya mazungumzo, lakini pia Simba wanamtaka fullback wa JKT Tanzania Karim, nadhani mnampata vizuri.
Yeah. Yule jamaa
Pale JKT mimi nina taarifa pia kumhusu Wilson Nangu.
Lakini pia
Nangu kwenda Simba.
Yeah.
Yakubu Sulemani kipa top target kwa upande wa Simba ni moja kati ya sajili ambazo tunatarajia kwamba zinaweza zika
Kipa yule.
Yule Karim Simba wakimpata ni mtu bonge la mchezaji yule, mlinzi wa namba 3 yule.
Karim ni bonge moja la mchezaji, ana uwezo mkubwa sana wa kukaba, lakini nadhani going forward ni moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa.
Defender.
Lakini pia Simba wako kwenye mazungumzo na kiungo
Kwa mfano ukimkompea na Msindo, Karim na Msindo.
Msindo is the best.
Msindo ni the best pia na uzoefu kidogo kulikoni Karim ndio.
Simba pia wanamhitaji kiungo wa Bravo. Bravo walikutana na Simba kwenye hatua ya makundi.
Bravo Angola.
Huyu anaitwa Higino Epalanga Kapitango.
Kapitango ni mtu kweli jamani.
Mkongomani yule.
Hawa watu safari mniambie.
Wale Bravo walikuwa na wachezaji wengi wale wazuri. Unajua katika moja ya mechi ambazo Simba walipata tabu kwenye uwanja wa nyumbani, kwenye michuano ya kimataifa, sikuona mi mechi zaidi ya Bravo. Ile ni mechi ambayo walistruggle kweli kweli.
Kwa hiyo Igino Epalanga Kapitango.
Ni kiungo huyo Igino.
Holding midfielder.
Igino Epalanga.
Miaka
Epalanga mtu kweli Hans, mtu.
Inabidi uweke msisitizo.
mtu ana rasta fulani hivi chafu chafu, lakini ana hate kweli kweli.
Na
Rasta chafu ndo zinakuwa.
Si unaziona hizi rafiki yangu? Igino Epalanga Kapitango
hiyo ni Igino.
Huyu ana afro, sio rasta.
Ujue naenda kwenye biriani,
Hiyo sio rasta.
zinaitwa
watu wakiniuliza huko mimi nawaambia kuna Igino huko ni mtu kweli kweli. Asija kafika hapa kumbe Igino hajacheza miezi 6.
Ukisahau sema Ipalanga.
Unakumbuka
Anaweza akawa mtu afu akaacha kuwa mtu hapa.
Yeah.
waulize viungo wa Simba zile mechi zote
Ndio.
Okay, Jeff ana mavambo
mbili. Zile mechi zote mbili. Hii hapa ya Dar es Salaam na ile ya away ambao walitoka sare.
Ndio.
Watakwambia jina la Igino Epalanga Kapitango kwenye midfield. Ni holding midfielder, na nadhani kama watafanikiwa kumpata Minzi wanaweza kuwa wanapata mrithi wa Fabrice Ngoma ambaye pia ameondoka Simba, tunajua
Ambaye ameshaondoka Simba ni Ngoma tu.
Ngoma, lakini pia Okejepha na Debra ni wako kwenye question mark.
Ndio.
Kuna possibility kubwa ya kuweza kunyolewa. Na moja kati ya kitu ambacho Simba walifanikiwa ni hao wachezaji wengi wapya walikuwa wanawapa mkataba mwaka mmoja wenye option ya kuongeza mwingine kama ilivyokuwa kwa Miquissone.
Ndio.
Kwa sababu Simba kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wanatumia pesa nyingi kuvunja mikataba ya wachezaji. Kwa sasa hivi wanakupa mwaka mmoja wenye option ya kuongeza wa pili endapo watakubalia, wataridhika na kiwango chako.
Ndio.
ambayo hiyo option inakuwa upande wa timu.
Upande wa timu. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ukisikia sijui Deborah, sijui Okejepha, sijui wanaondoka, means wataondoka kama free agent.
Lakini mimi sikubaliani nayo kwa sababu a serious player kukubali kusainiwa kwa mkataba wa mwaka mmoja mara nyingi sio jambo ambalo lina ishara nzuri kuhusiana na quality ama class ya huyo mchezaji. Wachezaji wengi bora, yani ukimsajili anataka guaranteed 2 years ili hata kukiwa na mazingira ya wewe labda kutaka kumkata, iwe na faida kwake. A lot of serious players ni ngumu kukuta, ni makocha ndio mara nyingi maisha yao yanahusisha kusafiri safiri sana kama hivyo, kwamba atakuja mwaka mmoja anajua kabisa mimi baada ya mwaka mmoja hapa naweza nikawa sehemu nyingine. Ndio maana hata jana tulipozungumza na manager yule wa Miloud Hamdi alituambia kwamba wao walipewa mkataba wa miezi 6 pale, alafu kuna ishara wakawa wanaziona kwamba hawa watu hawataki kuendelea na sisi, kwa hiyo wakaangalia ustaarabu mwingine.
Timu zingine mpaka sasa tetezi hapa na pale.
Ninazo.
Tupe sasa.
Nitaanza na Dodoma Jiji.
Ndio.
Nilikwambia aliyekuwa kocha wa Tabora United ambaye aliondoka pasipo hakukuwa na sababu ambazo zinaeleweka ni kwa nini aliondoka.
Ndio. Ndio.
Inawezekana msimu huu kwa asilimia kubwa akajiunga na Dodoma Jiji, japokuwa ni KMC pia walikuwa wanamhitaji kwa asilimia kubwa sana, lakini taarifa nilizopewa ni kwamba Dodoma Jiji wamefanikiwa Kumpata na kuwapick KMC.
Ndio.
Na hapo Magunga walikuwa naye, unakumbuka ile mechi ya Yanga na Dodoma Zanzibar?
Yeah.
Walifanya kikao kule kule Zanzibar na huyo kocha.
Yeah, lakini pia Andrew Simchimba, unamkumbuka Ujuma?
Huyo kijana wangu kabisa tulikuwa naye na Fountain Gate nimekuwepo naye.
Alikuwa EF. Yeah, lakini baadaye akaenda Geita Gold.
Ndio.
Mambo yakienda sawa sawa pia atajiunga na Dodoma Jiji.
Andrew Simchimba.
Yeah, lakini pia kitu ambacho kinawasumbua Dodoma Jiji mpaka sasa ni kuwaongezea mikataba wachezaji wao wawili, kwa maana ya Paul Peter pamoja na Idi Kipagwile.
Ndio. Ndio. Okay.
Inasemekana kwa Idi Kipagwile mambo yameenda sawa sawa, lakini Paul Peter anahitaji maslahi bora zaidi ukikompea na yale ambayo alikuwa anachukua mwanzo
Bado. Na Paul Peter alikuwa na msimu mzuri sana.
kabisa.
Ndio.
Sana.
Lakini pia Mbeya City wao wanafanya mawasiliano na mwakilishi wa Hussein Kazi.
Ndio.
Kama tunavyojua Hussein Kazi alikuwa anacheza ndani ya Simba Sports, ni mlinzi wa kati, lakini pia Mbeya City wanafanya mawasiliano kwa ukaribu zaidi na aliyekuwa mshambuliaji wao Tariq Seif Kilakala, kuangalia namna gani ambavyo anaweza kumrejesha kwenye timu.
Ah, okay.
Lakini pia inasemekana Dickson Ambundo ameshakamilisha usajili ndani ya timu hiyo. Sehemu nyingine ni Mbeya City.
Timu ya Mbeya City, okay.
Sehemu nyingine ni JKT Fountain.
Ambundo akitokea Fountain, ndio.
Yeah. Pamoja pia na Tiote, Haruna Kasim Tiote.
Ndio, yes.
Inasemekana wapo kwenye process za mwisho kukamilisha usajili huo, kwa sababu kama timu itashuka basi moja kwa moja anaenda kujiunga na Mbeya City.
Ndio.
Lakini pia Herbert Lukindo, kwa taarifa nilizopewa hapa ni kwamba amejiunga na JKT Tanzania.
Ndio. Lukindo akitokea EF.
EF. I mean, no, Ken Gold.
Ken Gold.
Yeah. Lakini pia hapa katikati tulikuwa tumeona vijana wawili, Cyprian Kipenye pamoja na Morris Abraham wakifanya mazoezi na Simba siku za mwisho kabisa hizi.
Ndio. Ndio.
Na taarifa nilizopewa ni kwamba Cyprian Kipenye kutoka Songea United, mambo yakienda sawa sawa atajiunga pia na JKT Tanzania.
Na Morris.
Morris Abraham wapo kwenye mazungumzo na Simba. Inasemekana miko taarifa nilizopewa ni kwamba mwalimu amevutiwa na bwana mdogo. Kwa hiyo issue imebakia kwa viongozi.
Na KMC pia nilisikia wanazungumza, lakini Morris ni mmoja wa wachezaji wazuri sana.
Morris, kocha wa Simba amevutika naye, anaweza kubaki, kuna possibility kubwa. So
Morris yule tulikuwa tunamuona kwenye nani pale.
Yes, huyo.
yule alikuwaga Serbia yule.
Yeah.
Lakini kwa Pamba Jiji, Pamba bwana wako serious sana this time.
Ndio. Ndio.
Tayari wamekamilisha usajili wa mshambuliaji ambaye amefunga magoli mengi sana pale Zanzibar. E bana, huyu jamaa anajulikana kwa jina la Abdalla Idi Pina.
Ndio.
Nani hao?
Jeff Abdalla Idi Pina.
No. Pina.
Huyu jamaa bwana, msimu uliopita amecheza jumla ya mechi 33 kwenye mashindano yote.
Ah. Okay.
No, amecheza mechi 22 kwenye mashindano yote. Amehusika kwenye magoli 33. Amescore magoli 21 na assist 12.
Yuko vizuri.
Amehusika kwenye magoli 33. Sasa ilikuwa ni vita ya Dodoma, Singida na Pamba.
Au Pamba. Lakini pia Ansi Pamba
Pamba namalizia. Pamba wamefanikiwa kupata saini yake na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wako serious.
Yeah.
Lakini dili nyingine kwa Pamba, Lali Bwalya, nyota wa zamani wa Simba, tayari amesign
Okay. Kapita Simba, kapita Zulu, kapita Sekhukhune United.
Narali ujue tangu msimu uliopita alikuwa aende Pamba. Nadhani kuna vitu tu vilikwama.
havikwenda sawa.
Yes.
Kwa hiyo amesign Pamba, lakini wako kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wa beki wa zamani wa TP Mazembe Kabaso Chongo, miaka 33.
Yule nani vipi yule nani Ogam wameachana naye?
Kabaso ni
Nani?
yule aliyefu wa Kenya
Yule Mkenya yule.
Tegisi.
yule wamechana naye.
Manake nimemuona amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya cha CHAN.
Ambayo
Tegisi au?
bwana
Wamemwacha Tegisi. Wewe unasema mwache Tegisi Pamba?
si kuna ambao alikuwa anamtaka au ndo
Ryan Ogam
Sasa.
ndo alikuwa anamtaka.
alirudisha hela Ryan Ogam.
Alirudisha.
Lakini pia hao Pamba
Lakini kwa na
taarifa nilizopewa ni kwamba Bibu Kiombo alipeleka barua ya kwamba anataka kuachana nao.
Kuachana nao.
Lakini pia Pamba wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha wanambakiza James Mwashinga.
Okay. Ah, okay.
Yeah, ni kiungo.
Sasa
Na kwa kumalizia hapo, kuna bwana mdogo anaitwa Abdulaziz Shahame.
ndio.
Ambaye anacheza Championship timu ya TMA, amefanikiwa kufunga magoli 18. Sasa hapa vita ipo kati ya Namungo na Prison.
Saa 5 tunarudi Hans, tunarudi tumalize.
Kila msikilizaji.